Bwana, kama kawaida face to face ya Kishamba TV. Jina langu naitwa Juma Ayo. Mambo ni bahua bahua tena kwa mpigo zaidi. Karibu tena siku nyingine. Leo mezani nipo na Mzaramo mwenye mji wake. Mzaramo!
Tari si mchezo, Mbwiga Mbwiguke hapa, mkola wa nyani, kibwa mkia, gandu keke gandu kaka. Baba ngaliba, mama nyakanga, mjomba dogo. Boni yeye dedi yeye, leta habari babu hayo.
Tujaonana siku nyingi.
Tunakutana kutana.
Tunakutana kutana, hatujaonana Mzaramo.
Bwana.
Ulinikimbia kule ndio sijakuona tena.
Tushakimbiana kimbiana sana. Si unajua tena ndugu yangu, ishakuwa kama barabara mwendo kasi.
Tumekimbia.
Mwendo kasi unajua zile ya mwendo kasi hawapeani mikono wale, wanakutana kituoni tu.
Kituoni tu.
Sasa kwa hiyo hazipishani zile, huyu anaenda huku, huyu anaenda huku.
Tangu tumeachana chana kule maisha yanakwendaje?
Maisha mazuri.
Kweli?
Sasa na nini panyani polini asonge ugali wala vibe yako itakuwa mesta bwana town hapo. Japo kwa Afcon umenibania lakini duki na tupo town hapo.
Afcon sikukuona, nilitarajia wewe ungekuwepo kwa kuhamasisha nchi hii nani anakuweza mbwe.
Sasa hivi tatizo anapewa mtu kikapu cha samaki hata majina hawajui.
Kweli?
Sasa wewe mtu wewe mtu samaki kole kole mjui, tasi mjui, unaenda kuuza samaki. Samaki wana majina kama watu. Wewe unaitwa Jumaa, mimi naitwa Mbwiga.
Ndio.
Na ule bwana mwingine sijui anaitwa Shomvi. Ndio ilivyo, lakini tatizo la mji huu. Tunakwenda nao ndio hivyo hivyo. Ishakuwa tena yatima hiyo. Kwa mnene unakuwa shati dogo, kwa mwembamba unakuwa shati kubwa. Ni mpango hata ile kimvulo mbala. Haieleweki.
Si mchezo.
Mimi siwaelewi kwanza.
Lakini nimeona kuna watu walienda huko kwenye timu ya taifa wakina Mwijaku. Wale ni watu wa mpira kweli?
Sasa mimi nakwambiaje? Kwanza hata ukimuuliza Kinesi hapa juu.
Kweli?
Unajua kuna watu ambao wana ile zamani kama ngoma inaitwa mdundiko. Mdundiko ni ngoma ya Wazalamu, lakini watoto wote wanaifuata. Kwa hiyo vitu vingine mimi nasema kabisa. Mimi unajua tatizo lingine niko kama ngili, meno yako nje, kacheka umjui kanuna umjui.
Ndio, ndio. Ndio.
Watu wa mpira wahamasishaji wanajulikana. Hata kwanza sikuvichi shughuli ikiwa yako wewe mwenyewe unajimwagia ukoko. Wewe unakumbuka safari yetu ya Uganda?
Nakumbuka ndio. Nakumbuka.
Safari ya Uganda mbona hawakwenda? Kwa sababu tulikuwa tunakwenda na Uswakima. Safari ya Uganda tena ilikuwa na mitihani.
Tena mwendo mrefu ule.
Tulifika njiani tukakuta jamaa wamepata breakdown, lakini wanatengeza gari, kila mtu kashika panga. Alafu tunauliza jamani, salama? Anambia salama, huko tunakokwenda saa 8 ya usiku, saa 9. Sasa kile ndio kilikuwa kipindi cha kulima. Si ndio tulikuwa tunaitafuta Afcon, sijui Afcon, au sio?
Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Lakini ndio maana nakwambia kulima sio kupata. Kulima sio kupata. Mwisho wa msako mbwa anakuwa alamu.
Kweli?
Wewe sio tulikuwa tunatafuta mnyama apatikane.
Alafu waliwaenda wengine.
Kapatikana, wamekwenda watu wengine. Na basi hilo tulikuwa tunaondoka nalo sisi ndio lilikuwa basi lile linatakiwa tukifika pale Kampala liende Entebbe.
Lakini ndio. Ndio nakumbuka.
Kwa hiyo hakuna kulala, madereva wawili.
Ndio.
Umenifahamu vizuri bwana?
Nakumbuka, nakumbuka.
Tunarudi tukakuta wazee wa favor, nakumbuka nakupa story zote, tukapigwa mkono.
Nakumbuka. Ndio.
Kupigwa mkono wale watu wote madereva wamekwenda basi la timu ya Tanzania.
Hamna. Ndio.
Na watu natoka kuisherehekea timu ya na tukapigwa mkono vile vile. Baadaye nikashuka mwenyewe dakika chache tu.
Ukashuka mwenyewe nakumbuka. Wakatuachia walivyokuona tu Mzaramo.
Sasa lakini ndio maana nakwambia kulima sio kupata.
Kila sehemu wanakujua.
Sasa sikupi hiyo ya Malawi. Hiyo ya Malawi nilitembea na mganga alikuwepo nyuma ya timu ya taifa. Mimi nakwambia mimi leo naamua kusema kweli, leo napasuka mimba kinyonga. Yule mganga kila nikilala mwanangu nasikia kama vile mtu ananipiga. Bwana Mzalamu vipi? Nikamwambia ukweli lala peke yako. Namuuliza vipi, anatuambia ngoma pacha hiyo. Wa Malawi wenyewe wanataka kutupiga mawe. Usikumbuke hiyo Malawi Blantyre.
Ngoma pache hiyo.
Lakini huku kwenye mambo matamu, vitonono unapanda bungo, umekwenda watu wengine wacheza mziki.
Na nimeona rafiki yako kipa wa zamani Juma Mensa, jezi yake imeuzwa pesa nyingi sana kwenye ile Harambee.
Mesa. Sasa hivi yuko Shibamu hapo. Sio maana sio kupelekwa kule Afcon tu. Wale mabwana hata hapa akikaa kambini hapa timu ya taifa huitwa tu.
Ndio.
Sasa kwani wao wale wenzetu walomchukua yule Diouf kwani anacheza?
Okocha
Yule hachezi, lakini kifika muda naenda namwambia bwana mwanangu, pale ilikuwa ngoma unaiua hivi, unatoa hivi, unaipeleka huku, mwanangu yule kidogo unampa nyama kidogo, unaingia nao, unaruka juu unamlalia yeye kudele ndani.
hawachezi wa.
Sasa wale wana sasa si ndio shughuli yao?
Kumbe wana umuhimu.
Sasa wewe fikiria siku umeona yule kocha wa Afcon ana miaka 70.
Ndio.
Mbona mahakamani kuna wazee wa baraza? Tena analala kabisa usingizi. Akiamka tu babu vipi, anaambia wewe mpera yake. Na wewe mwizi unajua kweli mimi nimeiba.
Shughuli zina wenyewe hizi, mnalima shamba bila kujua mpaka. Na wale wazee kweli, kusema kweli, wamesononeka. Mimi nakueleza ukweli. Wale wazee wamesononeka. Maana Ngulungu akwenda, Tino akwenda, yuko zake Morogoro anakula magimbi huko, na yeye ndo alipeleka timu Lagos.
Na wale legend kweli. Ndio.
Huyo Tino ndo kapiga bao na pasi kapewa na Ngulungu. Rodrigo Chiratenga sijui kwa sababu yeye mheshimiwa sijui naye alikuwepo.
Hakuwepo.
Umeona? Haya, tukisema nani tena Mohamed Adolf Richard yupo tena sasa hivi juzi juzi hapa nilisikia Sweniari vile vile yupo.
Pondamali Mensa mwenyewe ndo alikuwa. Ndio.
Hatukupeleka mtu yote, tumepeleka watu kule wa kwenda kucheza mziki. Si unataka kucheza mziki? Ukitaka kucheza mziki mbona watoto wapo kina Diamond, kina Alikiba, kina Harmonize, sijui hiyo. Huyo Abdullah Makabila, wapi watu wa mziki wapo.
Wale wakina Baba Levo hamna eh?
Wale sasa mziki bwana. Kwanza mimi mziki nataka nilione gita, kuna solo, kuna rhythm, mziki unaenda peke yako, mziki unakuwa peke yako. Mziki kati ya mpira bwana. Nenda Msondongoma kaangalie. Au nenda Sikinde, au nenda Twanga na kupepeta.
Si
Ndio mziki mtu unaenda peke yako tu. Oh. Ah, mziki unakuwa hivyo. Tuendelee na mambo yetu bwana.
Kama kawaida Mzaramo bwana.
Leta habari.
Siku moja bwana nimekaa hivi kwenye gari. Nasikia bwana namuuliza mtu huyu si Mbwiga huyo? Nasikia huko Morogoro, huko kwenye redio Abudi. Nikasema Mzaramo kafika Morogoro, ilikuwaje?
Unajua mimi napenda kazi.
Ndio.
Umeelewa bwana? Mimi napenda kazi. Na mimi nataka niseme tu kitu kimoja. Viongozi wetu wa kazi akikushauri usiondoke, ukiondoka laana itakupata. Mimi bosi wangu Shaffih Dauda aliniambia Mbwiga usiondoke. Sasa nimekwenda, nimelitafuta mwana kulitafuta, nimelipata.
Ndio.
Sasa hivi nimerudi pale pale kambini kwangu.
Umerudi pale pale.
Nipo Clouds. Pale si unajua uundaondo mlezi wa wana.
Ndio.
Mimi mwenyewe nimeanzia pale, nikaona huku ninakokwenda kote.
Hakuna. Lakini
Nimekwenda kule, ndugu zangu wamenipokea vizuri.
ndio.
Umeona bwana, tumefanya kazi vizuri, lakini sasa kuna baadhi ya vitu fulani vidogo vidogo tumeshindana kidogo.
Ndio.
Sababu lakini ni watu ambao wakarimu.
Kule.
Unajua sisi watu wa maredio redio hii, hakuna hata redio moja ambayo mimi nimeondoka nimepata mtihani.
Ndio.
Watu wakarimu sana, tunapokeana vizuri sana, lakini siku zote mimi wanapenda kusema rough road haina zebra, na siku zote mtu yote ukitaka afanye kazi vizuri, sifa mcheza ngoma mpige makofi, atatoa staili mpya, anasimamia kucha.
Ndio. Ndio.
Lakini sasa wewe kila ukitoa staili watu wanakuona wewe bado tu. Kaona yeye irudi nyumbani mimi. Bosi wangu Shaffih Dauda nimekuja pale na kweli pale nimepokewa, kwa sababu bwana hizi redio usifanye masiara, usimtukane mamba kabla hujavuka mto.
Ndio.
Unaona bwana? Na nilivyoondoka nilisema maneno mengi, lakini akamwambia wewe una lolote, umeleta ujinga kenge, unakimbia mvua unakimbilia bwawani.
Ndio.
Sasa unatoka redio. Mimi sasa hivi nikitoka pale labda nikalime. Pale nikitoka tena labda nikalime, kwa sababu nimeyaona matatizo alionipata.
Ulipotoka.
Kwanza wewe watu wengine wanakuuliza bwana, mbona hatukusikii?
Ndio, hawakusikii.
Wewe umetoka zako Magic pale. Nimekwambia bwana, mbona nimekusikia kwenye redio? Kwa sababu sisi kwanza kuongea ndo raha yetu. Kwa watu burudani.
Kweli.
Kama mimi mfano, kuna watu wako wengine wako magereza, kuna watu wako mahospitali, kuna watu wanasafiri na mabasi haya, wanataka wapate ladha. Sio kila samaki unafikia na ladha.
Kweli.
Kuna samaki mwingine anaitwa hodwe, hata umtie kiungo gani apendezi.
Kweli.
Lakini samaki kingfish, nguru, ndo kama sisi watangazaji wenye kufurahisha watu, sio kuwauzi watu.
Ndio.
Maana kuna mtangazaji mwingine akiingia, huyo huyo bwana sasa hivi anawauzi watu, wapo wengi, ila sasa wanatafuta kiki.
Kweli. Hatoi burudani.
Mimi sitafuti kiki.
Ndio.
Mimi huwezi kusikia mzala mchawa. Mimi ukiniuzi na nakwambia ukweli, ukinifanyia mipango mizuri nakwambia wewe fresh.
Au sio?
Si unaona hata ile timu yetu waandishi tukicheza, mimi nacheza kwa Engineer X.
Wewe hujawahi kuchezea waandishi. Kwa nini?
Kwa sababu kule paka hali kashata, huku mizengwe.
Mizengwe huku.
Tunapendana lakini udugu wa nazi kukutana kwenye pakacha. Au kama ile hadithi ya ile urafiki wa Mashaka, Swala anacheza mziki na Simba. Wanasema hii ngoma tutamaliza salama.
Mtu ataanza kumkimbiza mwenzie.
Oh.
Bwana Mzaramo, tulikutana wote maeneo tofauti tofauti. Tukafanya kazi Times, tukafanya siku moja TV3 pale, mambo yakaenda vizuri. Baadaye tumekutana Channel 10 na Magic pale. Watu wengi wanaliuliza sana, Juma Mbwiga alienda wapi?
Nini kilikutoa Magic pale?
Unajua tatizo liko vipi?
Ndio.
Mimi nilipokuwa Clouds.
Ndio.
Clouds ujue mara nyingi ndo maana wale mabwana wanafanikiwa kwa sababu kwanza wanakubali kukupa nafasi.
Ndio.
Sasa hivi hapa si tupo Kishamba TV.
Ndio.
Kishamba mimi nimempokea kwenye kazi, kaja nimempokea. Kwamba wakikupa nafasi na wewe unaitumia.
Ndio.
Mimi pale ndo muasisi wa Masoko Cup, unajua?
Ndio.
Mimi ndo nileta idea ile pale.
Nakumbuka tutaizungumza vizuri sana.
Masoko Cup. Lakini pia na mimi mwenyewe vile vile nakuwa na mashindano yangu ya mtaani. Mimi kama mimi.
Wewe kama wewe ndio.
Nazunguka natafuta tafuta wafadhili ambapo ile ni sawa una supermarket lakini una genge.
Ndio.
Genge halina leseni.
Ndio.
Umeona genge unaweka nyanya zako 2, 3 nazi na wewe unapata kidogo shilingi 2 3.
Ndio.
Si unaona mfano Kishamba kafungua.
Ndio.
Hii hapa Kishamba TV.
Ndio.
Lakini anafanya kazi Clouds. Sasa tatizo bosi wangu sijui aliwaza nini.
Ndio.
Kwa sababu tatizo lenyewe ndio hiyo sasa, unauza samaki majina huyajui.
Ndio.
Bosi akaona mimi labda wale watu sasa wa Masoko Cup ndo nataka niwalete kwenye Mbwiga Sodo Cup.
Ndio. Kwenye Mbwiga Sodo Cup.
Lakini hiyo Mbwiga Sodo Cup vile vile niliomba nafasi kwenda kuitangaza kwenye redio Wasafi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Umeona? Na nikaomba Klaus akanambia bwana Mbwiga njoo.
Okay,
kwa sababu siku zote bwana bendi za mziki ziko nyingi.
Ndio.
Kuna Udajazi, kuna Urafiki, lakini ukitaja Msondo na Sikinde na Twanga Pepeta wadau wako wengi.
Ndio.
Sasa nikamkuta mwanangu Momo. Momo mtoto wangu kwa mtaani.
Ndio.
Hata Diamond Platnumz mwenyewe.
Ndio.
Mimi yule mtoto kwanza hanipi umatemate.
Ndio.
Lakini ananiheshimu sana hata tukikutana katika ghafla hizi labda misiba kama juzi kati miezi mwaka ule uliopita siku ile tulikutana kwenye msiba wa sweba wangu kakake bosi.
Ndio.
Vuta Raha.
Ndio.
Yule mtoto alikuja pale msibani akapita kwa ujanja akaja akaniamkia mimi.
Mlikutana
Father shikamoo. Mimi nilifurahi sana kwa kuniheshimu. Sasa nilivyoomba pale kwenda kuyatangaza yale
kwenye mashindano yako
mashindano yangu, kwanza Momo mwanangu mtoto wangu wa mtaani kabisa.
Ndio.
Na yeye vitu vingine vya bolo alikuwa anachukua kwangu ile tema mate kushoto.
Ndio.
Kwa sababu Momo si unajua vitu vimo bolo analijua.
Ndio.
Umeona bwana? Akaambia bwana Mbwiga njoo. Bosi sasa kusikia mimi tena niko Wasafi kule.
Ndio.
Kwa sababu wewe unapofikia konda mbona anampa mpiga debe 200 kwa nini? Mimi kweli nimeenda kupiga debe tu. Kwamba na mimi sasa tena nimesio kwenda kupiga debe. Na wewe Diamond mwenyewe vile vile kwa sababu si mwanangu, na si mwana michezo. Huenda pengine hao Haji Manara, mimi Haji Manara kompyuta nikikutana naye mimi mwenyewe ananiambia bwana Mbwiga tangulia kwenye Bugatti. Simuombi lakini ananiambia kwa sababu anajua tulikotoka sisi watoto wa mjini. Na huwezi kukuta mtoto wa mjini hata siku moja anamponda mtoto wa mjini mwenzie.
Kweli?
Utaguna tu, hapo mwanangu umeteleza. Lakini mimi siwezi kumponda Manara, wala siwezi kumponda sijui Doto Magari.
Ndio.
Wala huwezi sijui kumponda sijui Mwijaku au sijui huyo Baba Levo, ila kuna time nyingine naambia tu kwamba hapa mnapoingia sio kwenu.
Ndio.
Maana
ukienda kulima ujue na mipaka.
Na ukienda kuinda uende na mboga, nyama na roho. Unakwenda kuinda oh. Nasema mimi naenda na unga tu, mboga nitakuta koko. Wanyama na roho. Ndio maana tusiingiliane kwenye hizi kazi zetu.
Tusiingiliane.
Zipo kazi kama mfano wewe Manara ukimtupa kwenye soka, Amlembe mchezaji kama kumnunua wewe hela una.
Ndio.
Sasa anajua au bwana Doto Magari akikusifia ndinga hii jinsi ilivyo kama kununua wewe pesa una.
Ndio.
Halikadhalika na Mbwiga ndio hivyo. Kwa sababu sisi shughuli zetu zilivyo bwana Jumayo.
Ndio.
Sasa na ile odi Mwaisela, Sewaji, Kibasila, Muhimbili. Mote mna wagonjwa.
Ndio.
Kazi zetu zinafanana.
Kazi zinafanana.
Sasa na kanzu ya shehe na kanzu ya padri. Sasa padri na mkanda tu. Na kofia zao zinafanana. Ila sasa tatizo lingine hawa viongozi wetu hawajui. Umeelewa?
Ndio.
Hawajui kwa sababu gani? Mimi kwenda pale Wasafi. Umeona bwana? Bado mimi mfanyakazi nilikuwa kule kule.
Ndio. Bado yani wewe ulienda kwa ajili ya jambo lako tu lakini bado uko huko.
Nipo. Kwa hiyo mimi pale moja kwa moja tena kuna mtu kaniuliza, bwana Mbwiga kwa sasa hivi uko wapi?
Ndio.
Nikamwambia mimi.
Ndio.
Mimi niko Magic. Narudi huku bosi ananiambia nisende hewani. Nikaona nitakufa njaa.
Ndio.
Siku hiyo nimekaa, bosi wangu kanipigia simu, bwana Shaffih Dauda Kajuna.
Ndio.
Maana mimi Shaffih Dauda bwana, hata kama mimi nikiondoka redio yoyote, kwa sababu watu mkishakaa pamoja mshakuwa familia. Mfano Priska Kishamba wewe.
Ndio. Kweli kabisa.
Kanipigia simu, bwana wewe uko wapi? Nikamwambia mimi nipo. Na yatima adeki.
Yatima adeki.
Adeki. Ukimuona tu suruali yake itakuwa kubwa, shati kubwa, kiatu kikubwa, lakini atakuwepo dini.
Ndio.
Kwa mimi nikaenda nikafanya kazi na viongozi wangu wakanikubali, sasa hivi ndio niko pale.
Na unajilaumu kwenda pale Magic?
Sikujilaumu.
Ndio.
Sikujilaumu kwa sababu pale ni sehemu kubwa vile vile ya kitaifa.
Ndio.
Nimekutana pale kwanza, nimepata mapokezi mazuri na bosi pale Shabani Kisu. Na hata yeye mwenyewe bosi mwenyewe kwanza alipokuja kujua ukweli kwamba hicho ndo kilichukua nani, akaniambia mbona hilo sio tatizo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa sababu pale bosi wangu wa kazi kashindwa kunielewa. Kwa sababu wewe unavyoona mfano Ndondo Cup.
Ndio.
Ndondo Cup na ligi, si ligi inabaki kwa ligi na Ndondo Cup Ndondo Cup.
Ndio.
Sasa ile ndo hicho kiwanja kenyewe hicho ambacho nilichokuwa nimeanza kufungua mashindano yale pale,
Ndio. Ndio.
ndo kiwanja kacheza Jabir Azizi Stima, kacheza Shabalala, timu captain uwanja huo Asmani Machupa.
Ndio. Kwenye uwanja pale pale.
Kwa hiyo unapoenda kufanya kitu Uswahilini unatengeneza tena watoto wengine wadogo wadogo ambao baadaye ndio wataonekana. Unajua sasa hivi viwanja hatuna.
Kweli.
Kule mle kwenye sodo mle unaanza kumpata mtu kidogo kidogo baadaye. Na sikufichi, wakongwe ambao wanajua kabisa kutafuta wachezaji, ukimchukulia kama vile Shaffih Dauda, yeye hahangaiki huko.
Ndio.
Mbwa anunuliwi mkubwa bwana, mbwa anunuliwa mdogo. Humu humu kwenye ndondo hizo hizo kwenye sodo hizo.
Ndio.
Anachukua mtu anamtengeneza, baadaye nyinyi mnakuja kumuona mtu mkubwa kwa sababu mle ndo nani. Na ndio sifa sisi sawa sawa na mfuga njiwa. Mfuga njiwa yeye ananunua mtama tu. Watoto wake wanaweza kuwa pengine wanakula miogo tu. Na yeye njiwa akitaka kula anaenda kununua kuku. Yeye anaona raha kuwaona.
Anaona raha kuwaona. Ulipoenda Magic pale uliwakuta, tulikutana kwenye kipindi kimoja, lakini uliwakuta vijana wengine ambao pia ulikuwa hujawahi kufanya nao kazi. Kulikuwepo na ugumu wowote kwenye kufanya kazi?
Katika vijana wa pale kwanza mimi sikufichi, vijana wako smart sana. Yaani mimi nasema redio nzima.
Ndio.
Mimi nasema ukweli kwa sababu unajua mtu anapokufadhili usiposhukuru utakufuru.
Ndio.
Lakini tatizo tu kwamba yule bosi wangu alishindwa kuelewa maana ya genge na duka.
Ndio.
Yeye alijua labda mimi ninafanya mipango sasa wale watu wanaotaka kuwekeza katika Masoko Cup waje
Ndio. Kwenye solo.
kwenye Sodo Cup. Ndo hapo kidogo alishindwa kunielewa. Lakini tukikutana tunasalimiana kwa sababu sote unaposafiri mtumbwi na meli inapita humo humo.
Ndio.
Bahari ndio hiyo hiyo na shughuli zetu ndio hizi hizi.
Kabisa.
Umeona bwana?
Na wazo la Masoko Cup ulilitoa lilikujaje? Hebu tupitishe pia hapo. Kuna watu wawezekana wameona Masoko Cup, wazo lilianzia wapi mpaka likafanyika kwa ukubwa huu?
Mimi bwana, labda nikwambie tu bwana Juma hayo. Mimi mtu wa watu na sio Masoko Cup tu, kuna kingine kitakuja kizito.
Acha basi.
Ila sasa hivi sawa sawa na mtu unamuuzia gari alafu kadi ya kupi. Hii ni wazo langu. Lakini sasa hivi mwisho wa msako mbwa anakuwa alama. Sasa hivi kidogo nitaenda kusajili. Siwezi kuwa bweginazi macho matatu kila siku. Ngariba nitamuogopa kama hajaniingiza suna. Kishaniingiza suna, sasa anakuja na vitu vingine vitamu.
Hiyo utaisajili hiyo.
Na sajili kabisa sasa atakayeingia nitakuwa kama ule bwana mdogo wangu Doto Magara anakuambia na hapo imo hiyo mali yangu hiyo. Mjanja sana ule mtoto nampenda. Kwa hiyo ina maana kwamba kwa sisi wabunifu msitubane bane.
Ndio.
Nafasi hiyo tunapewa sana, kama mfano pale Klaus.
Ndio. Ndio.
Klaus kama una uwezo basi unaambiwa wewe tamba.
Tamba, una uwezo, onesha ulicho nacho.
Ndio maana hata ukiangalia ile Ndondo Cup katika wakubwa walivyokaa kuitengeneza na nini, lakini mimi huwezi kunitoa katika Ndondo Cup pamoja na bosi wangu Shaffih Dauda, Alex Wambano, kina Maestro kabla hajaondoka. Muona bwana, unamkuta mwenyewe pale tupa tupa Kupata kuna Mungu, kukosa mkono wa shetani na wengine wote kina Mkazuzu wote, yaani sisi watu wote ambao tumekuwepo pale, mnakaa mnajadili, kinatengenezwa kitu, mnapanga ramani, shughuli inakwenda.
Kabisa.